Ili uweze kurejesha na wengine pia uweze kupata. Ukienda kununua ardhi, maana yake utaleta mkwamo kwenye urejeshaji na utarejesha fedha kidogo na baadaye mkopo huu utapotea. Sasa tukienda kwa namna hiyo tutakuwa hatujawasaidia. Kwa hilo ni agizo langu namba 3 kwamba lazima watu wapate mikopo. Jambo la 4, mikopo hii sio ya CCM peke yao. Mikopo hii ni ya Chadema, ni ya Kafu, ni ya TLP, ni ya Mkristo, ni ya Mkatoliki, lakini ni ya Mtanzania aliye chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mantiki hiyo, msiende kufanya ubaguzi mnapotoa mikopo kwa kuuliza itikadi za chama, kwa kuuliza imani ya dini, kwa kuuliza kabila lako, kwa kuuliza ukanda, mkatoe mikopo. Lakini leo hapa yuko mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yetu Gaddafi. Maana yake yeye shauku yake ni kuwaona vijana wanachemka vizuri wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi, wana access mikopo. Kwa hiyo viongozi wote wa vyama vya siasa, huu ndio muda wa kuunganisha kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwaeleza fursa zilipo na sio kuwafundisha kila siku tenga ngumi kamanda, tenga ngumi kamanda. Mwisho wa siku watafanya nini? Ngumi ya kweli ni pesa, sio hayo masuala mengineyo. Kwa hiyo viongozi, na hili namshauri tena kaka yangu Gaddafi kwamba awashauri viongozi wa vyama vya siasa tukae pamoja katika fursa hii, tuwaeleze wafanyabiashara wadogo wadogo wa access mikopo ambayo rais ameitoa kwa ajili yao. Juzi tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi umekwisha. Tulikuwa tuna siasa. Kwenye siasa kuna malumbano. Wapo watu wanashangaa, kwa nini watu wanapigana matusi? Kwa nini watu wanalumbana? Siasa ni kawaida, kama ilivyo kwenye mpira wa Yanga na Simba, sijui nani na nani. Kutukanana na kukejeliana ni kawaida. Mwingine anasema niko tayari kuachia mke wangu mumuoe wenyewe. Akifungwa anapiga magoti, nilikuwa natania, mniwe radhi mchukue mke wangu. Kwa siasa iko hivyo. Mkifunga kipindi cha siasa, mnaanza uchumi sasa, kwa sababu siasa ya kweli inahitaji mtu aliyeshiba kwenye uchumi. Vinginevyo utakuja kupewa 2000 mbili, utauza nchi kwa sababu hauna uchumi imara. Hilo ni agizo langu namba 4, kwamba msibague watu katika kuwapatia mikopo. Jambo la 5, wakuu wa wilaya wako hapa na wakurugenzi na uongozi wa machinga mko hapa. Sasa machinga mmekwisha anza kufanya biashara zenu kiholela sana. Utaratibu wa kwanza mnaukiuka, mmekwisha anza sasa kila mara kupanga mavitu. Wakuu wa wilaya, hebu tukae pamoja na ninyi wa viongozi wa wafanyabiashara machinga, hatutaki kuona hilo. Jamani, mji huu ni mzuri, ni msafi, hatuwezi kuweka kila kitu kila mahala. Hii lazima muelewe vizuri sana. Nilikuwa na watania wale wanaokaa kwenye zile nyumba za pale Magomeni, zile nyumba za magorofa zile. Zile nyumba za magorofa leo ukienda pale wanagombana, nani alipie umeme, nani alipie maji, wanagombana hela ya takataka. Sasa ukienda pale wamebeba ndoo, wamekatua maji, wamebeba ndoo, wanapeleka magorofani. Nikamwambia acheni ushamba nyie. Kama hapa huwezi kukaa, nenda kahamia pembezoni huko. Kwa sababu kila kitu kina sifa yake. Sifa gorofa inakuwa na lifti, huwezi kupanda juu kule. Sasa lifti ni umeme, lazima ulipe umeme. Mle ndani ni apartments, huwezi kuchimba shimo kwenye apartment la kumwaga takataka. Lazima uwe na jaba linalochukua gari kupeleka polini kwenda kutupa. Mle ndani kuna utaratibu. Sasa wewe unaleta ushamba mdogo mdogo wa pembezoni huko, unaleta kwenye magorofa yaliyojengwa mabilioni. Kwa hiyo lazima mjue mnapochagua kukaa mahali lazima utoe jasho. Sasa hii biashara ya kukaa kila mahali, wafanya biashara wenzangu, hapana. Juzi lile gorofa pale mmeliona limedondoka pale Kariakoo. Namna kupeleka fire, nyinyi ni mashahidi. Kupeleka mitambo pale ilimetulazimu tufunge ile mitaa karibu wiki nzima, tena na siku zingine. Kila mahali mtaa uingiliki, haupitiki. Tukigusa hapo, unajua sisi ndio CCM, sisi.
Tunazungumzia biashara na utaratibu. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaelezana, tupange tena upya biashara zetu. Tukienda namna hiyo ndio mambo yatakuwa bam bam, ndio biashara zitakuwa safi. Halafu pia biashara hizi kila siku hatuwezi kuwa tumepanga vitu pale. Kuna maframe saizi yanajengwa Ubungo kule, wale wa China wamejenga kwa kusaidiana na serikali yetu ya Tanzania. Mkakodi mmeshakuwa. Mnapokuwa mshukuru Mungu. Jamani, mmenielewa vizuri lakini? Au mnanisikiliza tu? Unajua shida yenu na nyinyi mnapenda wakati wote tu tunaeleza mambo mazuri mazuri. Alafu na nyinyi pia maafisa wasafirishaji, tuna mpango wa kuzuia muda sio mrefu kupaki bodaboda kwenye eneo la Kariakoo. Eneo la bodaboda, eneo la Kariakoo tunataka tuzuie kabisa. Pikipiki pakia mtu ondoka, usipaki lile eneo la Kariakoo. Kwa nini? Tumegundua kwamba lile eneo pia la Kariakoo linahitaji kuwa na nafasi na nadhifu. Maafisa wasafirishaji pale ndani tumegundua mabajaji, mapikipiki, mamikokoteni, matoroli. Sasa imekuwa ni chaka chaka, hata pa kupita hapaeleweki. Kwa mkuu wa wilaya tutasaidiana tuweke utaratibu mzuri kule ndani, kusiwe parking tena, kwa sababu kabodaboda kamoja kakiwaka moto, nina uhakika majengo 9 atawaka moto. Kwa hiyo maafisa wasafirishaji mkawe mabalozi kwamba tunakwenda kwenye utaratibu wa kisasa wa kidijitali wa hapa. Lazima tujipange vizuri ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lazima mkubali tufanye siasa ngumu ngumu ili tujenge nchi yetu. Nafikiri nyinyi wafanyabiashara, nani Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, nafikiri ulienda Rwanda. Mlienda na machinga sio? Nani alienda Rwanda? Hebu simameni. Walienda Rwanda. Very good. Na kina Lusinde mlikwenda, si ndio? Hebu nielezeni ukweli, mlijifunza nini ambacho kwetu tunacho? Mkipita ule mji wa Kigali, kaeni tu. Jamani, hebu semeni ukweli. Ni msafi sio msafi? Spidi za bodaboda vipi? Ziko kama hapa? Unaweza ukanyongwa. Si ndio jamani? Biashara zimepangika. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Mimi wakuu wangu wa wilaya wanawaambia, ukienda kazini saa 7 wewe tu, na wakurugenzi wangu na madasi, ukienda saa 2 wewe tu. Lakini jifanye kwamba hauna baba wala mama wa kukuelekeza kitu. Jifanye hivyo. Jifanye kwamba wewe ndio wewe unajielekeza. Je, utajielekezaje? Kwa hiyo tusubiri kusimamiwa, tupange miji yetu hii vizuri. Lile janga la Kariakoo nyie mmeliona. Jengo moja tena la ghorofa 2 juu, tumetokwa jasho wacha kabisa. Jengo moja tena la ghorofa 2 juu, tumetokwa jasho wacha kabisa. Je, lingekuwa ni ghorofa 10 za kwenda juu? Je, angelikuwa majengo matatu yaliyoambatana, tungefanyaje? Hii ni ishara kwamba tuipange Kariakoo yetu, tupange maeneo nyeti ya kibiashara, tupange katika unadhifu, tubuni vitu vinavyoweza kuvutia. Kama ni parking za bodaboda, tuweke sheds nzuri zinavutia, ili hata wenzetu wakija waone kwamba kweli bodaboda anayeendesha Kariakoo au bodaboda anayeendesha Posta, tukimwangalia tu hivi taswira yake ni tofauti kabisa na anayeendesha Kinzudi, ni tofauti na anayeendesha Mwongozo, ni tofauti na anayeendesha Temeke, ni tofauti na anayeendesha Mbagala. Mbagala wacha endeshe, anaweka kindala hivi, ananing'iniza kamguu. Lakini wewe hapa piga suti, piga fresh, ka jacket kazuri kama ulivyofanya namna hii, unaonekana wewe ni afisa msafirishaji safi na salama. Sio tu safi na salama. Kwa sababu yule wa Mbagala kuna muda ukimkodi lazima unamuuliza maswali. Hebu niangalie, unaangalia jicho lako na du, huyu jamaa hapa hapana. Hebu endesha pikipiki kidogo, unaona tu pale pale kabega kapandisha, unajua hata mwanangu naenda. Lakini ukifika hapa unampokea kamzigo, anakaa, vaa helmet yako, unaendesha kwa mwendo wa kistaarabu, anajua huyu ni afisa bodaboda wa jiji. Hata sisi wenzenu hapa Dar es Salaam, Hawa wenzangu mimi wananijua vizuri hao. Mimi suti nimejifunza kuvaa juzi juzi tu. Kule pembezoni niko kuwa mkuu wa mkoa, kule tunazungumzia kilimo, mbolea, visungula vimekula sijui nini, ng'ombe wamekula wafugaji, mfugaji ameliwa na nguruwe, yani unazungumzia. Lakini Dar es Salaam unaambiwa Mheshimiwa Rais anatua airport chap chap, lazima unapiga kasuti katai, suti unanunua mpaka la milioni 2, ukikaa mpaka unanunua huku unalia. Lakini ndio hivyo sasa, lazima uwe smart, no way. Yaani suti ukikaa pale ndani mpaka unatamani ukaiuze tena angalau hela irudi, lakini ndio unaambiwa kesho kuna tukio lile. Kwa watu wanatupima usafi, nasikia yule mkuu wa mkoa wa wapi yule sio smart kabisa. Hapana, yuko smart, lakini mambo anayo yaliyoko kule si mara huyu kaiba mwanamke kimiujiza, yani haieleweki. Ndio mambo ya kule. Sasa huwezi kuvaa tai kwenda kushughulika na muujiza. Lazima nao unatokea kama umevaa ilizi hivi ili angalau kutishatisha hivi.
KM Online TV.